Sasa nyanyangu
Eh. Nyanyako.
alizaliwa 1922.
19?
1922. Saa hiyo ndio nilikuwa kijana mdogo.
Eh. Kijana mdogo, kwani mama yako alizaliwa mwaka
Mamangu sasa alizaliwa 1978.
70.
1978 sasa tukimpeleka hospitali na nyanyangu ndiye anizae.
Ngoja, na wewe ulizaliwa mwaka gani?
Mimi.
Juu umepeleka mama yako na nyanya yako hospitali wazae mama yako na mama yako akuzae.
Sasa achana na hiyo. Achana na hiyo.
Eh.
Mamangu akinizaa hawakuwa wamepatana na babangu. Sasa babangu, sikiza, hiyo time babangu alikuwa amezaliwa before nyanyangu sasa.
Eh, Buda. Sasa.
Iko hivi, unajua ina flow.
Ai. Sasa.
Nyanyangu, babangu alizaliwa before nyanyangu. Babake sasa.
Sasa Buda, ngoja.
Ha.
Wewe unasema ulizaliwa kama una baba. Kwani wewe ni Yesu ama?
Sasa sikiza. Unaona sistangu
Eh.
hadi wale hawajaizaliwa. Sasa unajua mbona Raila ndo ako na kampuni mingi za magari hii Kenya?
Ati kampuni gani?
Wewe usikizi magari mbona anaitagwa Raila Dinga?
Mi najua kama unasema Raila Odinga na own kampuni na Isuzu.
Dinga magari zote hii Nairobi ni zake.
Oh, Madinga.
Eh, ndio maana anaitwa Dinga.
Oh, Odinga. Mm.
Sasa acha nikupee hii story sasa.
Mm.
Unaona Uhuru na Ruto.
Uhuru. Mm.
Uhuru na
Na Ruto.
hao wasee sasa wanakuaga hivi.
Aje. Na Buda kameshika nini?
Wewe unajua nimaliza high school mwaka gani?
Mi sijui.
2013.
Ati 2013. Kwani wewe ni mtoto wa juzi?
Sema 2013.
2013.
Ndio mwaka Westgate waliattack nini? Al-Shabaab waliattack Westgate.
Ay, sababu. Hebu eleza.
Marisasi zikapigwa pa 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 pa.
Ulikuwa wapi?
Unakumbuka ile ngoma ya Papa Lolo?
Papa Lolo.
Ile ya huyu mwanamuziki wa Rwanda.
Sasa imetokea wapi Buda?
Yes, sikiza story.
Ai.
Story inafaa kuwa na moral lesson. Hello?
Sasa hii yako inaenda aje?
Moral le?
Lesson.
Sikiza sasa. Kuna msee fulani aliibiwa simu hapa kwetu, lakini simu yake sasa ni Samsung.
Simu. Ai.
Hiyo nakwambia ukiiba anakukujia kwako.
Aje.
Yaani huyu mtu anahakiki mpaka simu.
Hebu nichanue. Simu.
Yaani wewe uko na simu yako anaihaka akiwa kwake. Wewe utakuwa unaona tu simu inatuma message.
Message yenyewe aje Buda, eleza.
Usikii walikosana na ex wake.
Mm. Ah.
Ex wake akaenda na jamaa mwingine.
Tena.
Sasa huyu jamaa alihack simu ya dem aka break up na huyo boyfriend mpya.
Eh, kwani alikuwa na wazamani?
Nakwambia huyu mzee anajua kuhack mbaya.